Tawi la Kirinyaga wakiongozwa na makasisi Joseph Karimi Kibuchwa na James Kamuga wamelaani vikali ongezeko la mauaji ya wanawake na matumizi ya dawa za kulevya nchini. Viongozi hawa wanahoji uraibu wa dawa za kulevya na pombe ni chanzo kikubwa cha mauaji ya wanawake na utovu wa maadili nchini, na kutoa wito kwa wazazi na serikali kuchukua jukumu la kuwaelekeza wanao kujiepusha na uraibu huo.
In what God has continued to reveal.
Tunataka kulaani kabisa hizo vitendo vya kuua watoto wasichana, wasichana ambao ni watoto wetu, wasichana ambao wengine wamesoma, na kwa hivyo tunaagiza wasichana wetu, kwa sababu tunaona wale wengi nimeona wameuliwa ni watu kwanza wamesoma. Kwa hivyo watumie hata hiyo masomo yao kujisaidia, wasijiingize, wasiwe wa kudanganywa na wanajipata mahali ambapo watakuwa mahali pa hatari. Kwa hivyo tunaomba kwamba wasichana wetu msijipeleke mahali ambapo mnajua ni mahali hatari. Kwa hivyo tunaomba hiyo masomo umesoma ikupe hata hekima ya kujua ni wapi unajipeleka.
Na tungependa serikali, wale ambao wameshikwa na hiyo maneno ya kuua, wale ambao wameshikwa na mambo ya kuua wasichana wetu, kama mchungaji, ningependa tu waangaliwe kama wako na akili timamu, kwa sababu hakuna mtu anaweza fanya kitu hiyo akiwa na akili timamu kabla ya mambo yote. Na wachukue, kama mtu ako na akili timamu, hayuko akili timamu, apelekwe akaangaliwe. Yule ambaye ako akili iko sawa, tungependa achukuliwe hatua ambayo inayofaa katika Kenya yetu, kwa sababu hatutaki kuona hiyo kitu ikifanyika tena.
Na tusonge mbele ambapo